إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصية النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس، فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فأعيروني القلوب والأسماء أيها الأحباب، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك ومولاه. Ndugu Waislamu, anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia tuishi nayo kwa hizi dakika mbili tatu zilizoko mbele yetu ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa sahaba Ibn Abbas. Ni hadithi kamili ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko na sahaba wake Ibn Abbas, akawa ni mwenye kumuhusia, bali ukipenda sema ni wasia Mtume anatuhusia kama umma sallallahu alayhi wasallama. Nitawaombeni kwa heshima na taadhima, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu, tuweze kunasihiana, tuweze kuelekezana, tuweze kuambizana, huenda sote tukatoka na kauli moja ya sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Rawa al-Imam Tirmidhi wa ghayruhu, ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Tirmidhi na wengineo, min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na msimulizi wa hadithi ni huyu sahaba Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye pamoja na mzee wake. Qala, anasema kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman, siku moja nilikuwa pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu rahma na amani zimmilikie kwenye kipando.
Faqala, Mtume akasema kuniambia mimi Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, ama kwa hakika kuna maneno ambayo kwamba nakufunza ewe kijana. Ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajiduhu tujahaka ay amamak, muhifadhi Mwenyezi Mungu nawe Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Muhifadhi Mwenyezi Mungu, utamkuta Mwenyezi Mungu yuko mbele ya kila lako jambo. Idha saalta fas'alillah, ukiomba muombe yeye Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada taka kwake yeye Mwenyezi Mungu. Wa'lam, natambua ewe kijana, anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu laka. Natambua hili lizingatie kwa uzuri mno, hili litie akilini. Lipi? Lau ulimwengu mzima utakusanyika kwa ajenda ya kukunufaisha, hawawezi wakakunufaisha ila kwa lile lile alokuandikia Mola wako. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bishay'in, na lau watakusanyika kinyume chake, ajenda ambayo kwamba imewakusanya inawaumiza kichwa, wanagonga meza, wamekusanyika kwa lengo la kukudhuru. Mtume anamkanya, anamwonyesha huyu mtoto maneno mazito ya kiakida, anamwambia hawawezi, hawawezi, lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka, illa lile lile alokuandikia Mwenyezi Mungu dhidi yako. Akayafunga maneno yake Mtume kwa kusema rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Haya maneno ninayokueleza, kalamu zimenyanyuliwa na kurasa zishakauka. Ndugu Waislamu, tutaishi na hii hadithi kwa huu muda mchache ulioko mbele yetu, tuelezane mawili matatu katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, ni japo kwa mukhtasar. Nitawaombeni tena mara ya pili, tegeni masikio kwa makini, msongeze nyoyo zenu karibu. Hapa msimulizi ni nani? Ni Abdullahi ibn Abbas. Huyu Abdullahi ibn Abbas ni nani? Huwa ibnu ammi Rasulillah, ni mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Babake huyu Abdullah na babake Mtume ni mandugu, kwa hivyo ni makazin. Huyu ni mtoto wa ndugu ya babake, ibnu ammi. Huyu Ibn Abbas ni katika masahaba, huwa sahabiyul jalil, ni katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na wanazuoni wetu wa hadithi wanatueleza as-sahabiyu huwa man ijtamaa bin nabii sallallahu alayhi wasallama mu'minan bihi wa mata ala dhalika. Sahaba ni nani? Sahaba ni nani? Sahaba ni mtu ambaye kwamba ana sifa tatu, ikipungua sifa moja si sahaba. Ni yule ambaye kwamba ashawahi kutana na Mtume walau mara, hata kama ni mara moja. Baada ya kukutana naye akawa ni mwenye kumwamini, akasema radhitu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula, wa mata ala dhalik, na akafa na hiyo imani. Mtu akibeba hizi sifa tatu, basi kwa wanazuoni wetu wa hadithi wanamtambua kama sahaba. Ikipungua sifa moja, huyo si sahaba. Kama mfalme wa Habash alikuwepo zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Najash, Mtume akamzungumzia habari zake, aliwaona masahaba na akamwamini Mtume na akafa na iman, lakini Alikosa sifa moja ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Huyo haitwi sahaba, wanazuoni wanamweka katika tabi'i, wale waliowaona masahaba lakini hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallama. Huyu tunayemzungumzia vile vile ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alibahatika kuipata dua ya Mtume. Mtume alimwambia dua, Allahumma allimhu ta'wil wal fiqh. Ya Allah, huyu mwana na kuomba mjalie elimu ya ta'wil, mpe fahamu. Na naam, alikuwa ni katika masahaba ambao kwamba wana ufahamu wa upeo wa hali ya juu. Soma tafasiri zote, soma vitabu vyote ambavyo kwamba vimetafsiriwa na mabingwa wa kutafsiri Qur'ani, maneno ya Allah, utapata chini waqala Ibn Abbas. Kwa hii aya amesema Ibn Abbas. Huyu sahaba aliipata dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na kuna siku Saidna Umar alitaka kuwaonyesha masahaba huyu Ibn Abbas ni nani katika tafsiri, akawauliza wote maana ya suratu Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Kila mmoja akajibu alivyojibu. Akamweleza Ibn Abbas, hebu waambie maana ya suratu Nasri, tofauti kabisa na masahaba wengine namna walivyojibu. Nini dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallama? Na alihifadhi hadithi 1660 za Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ajili ya umma huu. Huyu Ibn Abbas, ndugu Waislamu, alifilia Taif, akiondoka duniani ana umri wa miaka 71. Qala, yeye ndiye anayetueleza hadithi ambayo kwamba tunaishi nayo, kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wasallama yawman, nilikuwa nyuma ya kipando pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu tupose hapa kidogo, tuione tawadhu ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Huyu ni kijana mdogo kama tutakavyoona. Mtume amempakia kwenye kipando, Mtume ameketi mbele, amempakilia huyu kijana nyuma, mtoto mdogo, mtoto mdogo, kwa sababu siku Mtume anaondoka duniani Ibn Abbas ana umri wa miaka 13, mtoto mdogo sana. Mtume amempakilia nyuma, anatenga muda na mtoto kama huyu. Tukija labda katika mujitamaa wetu wa leo, huenda tukawadharau katika umri kama huo, lakini Mtume amempakilia. Sadaqa Allah wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anamsifia Mtume khuluqa zake, tabia zake, anamweleza ama kwa hakika ya Muhammad, una tabia za hali ya juu, una tabia tukufu, una tabia nzuri mno, sallallahu alayhi wasallama. Amempakilia Mtume, anaanza sasa mazungumzo na huyu mtoto mdogo, akamuita ya ghulam. Waarabu wakiwa na desturi katika mazungumzo yao wakianza na ya fulani, na hata Qur'ani imekuja kwa mtindo huo huo, ya ayuha almudaththir, ya ayuha almudaththir, ya ayuha almuzammil, ya ayuha alladhina amanu, hakadha. Waarabu wakitumia sana lugha ya ya, Mtume hii lugha anaitumia hadi kwa mtoto mdogo, ya ghulam, ewe kijana. Katika lugha ya Kiarabu inapotumika lugha ya alghulam inamaanisha ni mtoto ambaye kwamba bado hajabalighi, anaitwa alghulam, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ama ule ukuta unaosimamisha hapa ni Nabii Musa na mwalimu wake Khidri. Khidri anaanza kumtafsiria yale Musa alikosa kusubiria, akamweleza kuhusu ukuta aliosimamisha. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, huo ukuta ulikuwa ni ngao.
Wa watoto wawili ambao kwamba walikuwa hawajabaleghe, mayatima wawili katika ule mji ama kile kijiji. Hapa Mtume anazungumza na mtoto ambaye kwamba bado hajabaleghe, anamuita ya ghulam. Sasa ashamwandaa akili yake, ameisongeza akaisongeza, anamweleza tena, inni uallimuka kalimatin, naingia sasa hivi kukuelimisha. Sikiza ewe kijana, mimi mtume wako kwa hakika nachukua fursa hii kukufunza baadhi ya maneno. Tayari mtoto ashaandaliwa, kama akili ilikuwa kwingine ishakuja, sasa ni yeye na mtume. Mtume anajaribu kumfidi huyu mtoto, anaanza kumwambia na kuhusia, ihfadhillah yahfadhka, ewe mwana, kwa huu umri wako unavyoinukia, muhifadhi Mwenyezi Mungu kwa huu umri, kule mbele ya safari kwenye umri wako, na wewe Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu, kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akuone pale alipokuamrisha, akuone mbali na sehemu aliyokukanya. Muhifadhi Mwenyezi Mungu, nawe Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Aljazau min jinsi al-amali, jaza ya mtu atakayolipwa ni kutokana na juhudi aliyofanya, matendo aliyofanya. Ukienda mbio utapata, ukilala utakosa. Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni na mimi nitawataja. In tansurullah yansurukum, mkimnusuru Allah naye atawanusuruni. Aljazau min jinsi al-amal. Ihfadhillah, muhifadhi Mwenyezi Mungu, yahfadhka, na wewe Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka ay amamaka. Mtume akamwongezea dozi nyingine, akamwongezea nukta nyingine, muhifadhi Mwenyezi Mungu, muhifadhi Mola wako. Ukimuhifadhi utamkuta Mwenyezi Mungu yuko mbele ya kila lako jambo. Na naam, sote twajua kisa cha Ashabul Ghari, vijana watatu ambao kwamba walikuwa wakitembea, ghafla mawingu yakaziba, ishara mvua inakuja kubwa, hakuna nyumba karibu, wanatafuta sehemu ya kujikinga wasije wakanyeshewa na mvua kubwa ikawamaliza. Wakakimbia wakaingia ndani ya pango. Walipoingia ndani ya pango, pango likaziba, na walikuwa ni vijana wa aqida, walikuwa ni vijana wenye tauhidi. Jambo hili likitokea labda zama zetu, tuko sehemu fulani, mvua, watu wakaingia ndani ya pango, pango likaziba, labda tutaanza kuambizana haya, tumekuja kwa wenyewe. Lakini hawa vijana upesi wakaelekezana, wakaelekeana, wakaambizana, ya jamaa, kila mmoja akumbuke amali gani ameifanya kwa ajili ya Mola wake. Tumrudieni Mwenyezi Mungu kwa matendo tuliyoyafanya kwa huu muda. Laisa laha min duni llahi kashifa, hakuna atakayetendeshea haya yaletusibu ila ni yeye Mwenyezi Mungu. Naam, wa iyamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli. Mwenyezi Mungu akikuonja nadhara ya aina yoyote, hakuna wa kuondosha dhara kama ile ila ni yeye Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akikutakia kheri, hakuna yeyote wa kuizuia kheri kama hiyo. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata. Wakaambizana, hebu turudini kwa Mwenyezi Mungu, tutawassul kwa matendo yetu. Kila mmoja katika hawa watatu alikuwa amejihami na ibada kivyake. Mmoja akasema, ya Rabbi, nilikuwa nina binti ya ami yangu nikimpenda sana, nikataka nifanye na yeye kitendo kichafu, nikataka nizini na yeye. Alikuja kwangu mimi ana shida ambazo kwamba zimemzidi, Na mimi nina uwezo wa kumsaidia, nikampa sharti, akitaka niwe ni mwenye kumsaidia lazima akubaliane na mimi matakwa yangu. Akanikatalia, akaenda mara ya kwanza, akaja mara ya pili, mimi niko pale pale, mara ya tatu niko pale pale, shida zimemzidi, akaja sasa yuko tayari kunitekelezea matakwa yangu. Wakati niko tayari, akanieleza ittaqillah, mwogope Mola wako, mwogope Mwenyezi Mungu, usivae pete ila kwa haki yake. Niliposikia maneno hayo, nikarudi nyuma, nikampatia haja yake, wala sikufanya na yeye chochote. Ya Rabbi, kama nilifanya hivi taqarruban ilaika, kwa ajili yako, na kuomba ya Allah tuondoshe hii shida iliyotusibu. Jiwe likasogea kidogo, lakini hawawezi kutoka. Wa pili akasema, ya Rabbi, nilikuwa na wazee wangu wawili, mimi ndo nilikuwa kila kitu kwao, hawana nguvu zozote, na nina mke wangu, watoto wangu pia wananisubiri, wananingojea kama baba. Nilikuwa nikielekea malishoni, nikirudi jioni, nikiyapata maziwa, mwanzo napita kwa wazee wangu nawapatia, kisha naenda kwa mke wangu na watoto wangu. Kuna siku nikachelewa, nikija tayari washalala, nikasimama na yale maziwa pembezoni mwao, nikaona dhiki kuanza na mke wangu na watoto wangu kabla ya wazee wangu wawili. Nikawasubiri mpaka asubuhi, watoto walilia potelea mbali, wakawa ni wenye kulala. Ya Rabbi, ikiwa nilifanya jambo hili kwa ajili yako na kuomba tuondoshe hii shida iliyotupata. Na naam, jiwe likasogea, lakini bado hawawezi kupita. Watatu akasema, ya Rabbi, nilikuwa na mfanyikazi wangu, alifanya siku alizozifanya akaenda zake kwa dharura fulani ilompata, nilikuwa sijamlipa, akarudi baada ya miaka kudai haki yake, na kutokana na ile haki yake ilikuwa imezaa mifugo ambayo kwamba si wa kawaida, idadi kubwa. Alipokuja najua hii hawa mifugo wametokana na haki yake, nikamwambia hawa mifugo wote ni wako. Hakuamini, na naam, aliwachukua. Ya Allah, kama nilifanya hivyo kwa ajili yako na kuomba tuondoshe hii shida, hii balaa ambayo kwamba imetukumba, jiwe likawa ni lenye kutoka. Naam, ihfadhillah yahfadhka, muhifadhini Mwenyezi Mungu na nyinyi Mwenyezi Mungu atawahifadhini. Si kama Firaun, alizidi kwenye jeuri, akazidi kwenye kibri, yuko baharini anazama, anaona siku zake zimemalizika, hapo ndiye anamkubali Mwenyezi Mungu, hapo ndiye anaamini, anaambiwa alan, sasa hivi ndio umekubali na umeasi toka kabla, toka awali. Yatakiwa umuhifadhi Mwenyezi Mungu, leo utamkuta Mwenyezi Mungu mbele ya safari yako. Mtume akazidi kumuhusia huyo kijana, ndugu Waislamu, kwa haraka, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ewe kijana, ukiomba muombe Mwenyezi Mungu, na ukitaka msaada taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la dua, ndugu Waislamu, ni haki ya Allah. Usije ukamnyima Mwenyezi Mungu haki yake ukampa mwingine asokuwa yeye, itakuwa ni dhulma. Dhulma ni wad'u shay'a fi ghairi mahalli, kuweka kitu si pahala pake. Kuna mambo ambayo kwamba ni haki ya Allah peke yake. Swala haufai kumswalia yeyote ila Allah. Ukimswalia mwingine ni haki ya Allah umeipeleka kwingine, na dua vile vile. Haya ni katika mambo ya tauhidi. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Ya Muhammad, waja wangu watakapokuuliza kunihusu mimi Mola wao, niko karibu au niko mbali? Mimi niko karibu, tayari kumjibu yeyote atakayeniomba. Ikiwa Mwenyezi Mungu yuko karibu, unataka nani mwingine wa karibu zaidi ya ukaribu wa Allah Azza wa Jalla? Ukitaka msaada, Taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Katika mambo ya msaada kuna msaada aina mbili. Kuna msaada ambao kwamba mwanadamu ana uwezo nao, na kuna msaada ambao kwamba mwanadamu hana uwezo nao. Si makosa kumwendea mwanadamu kwa msaada ambao kwamba ana uwezo nao. Mfano, nisaidie na shilingi 200, mwanadamu ana uwezo nao, lakini ukatoka guu mosi guu pili mpaka kwa mlango ya mpiga ramli mganga, ukamwambia niko kwenye ndoa miaka 3, niko kwenye ndoa miaka 7, sijapata mtoto, hebu tufanyie mambo yako tuweze kupata mtoto. Huu msaada mwanadamu hana uwezo nao. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur wayuzawijuhum dhukuranan wa inatha wayaj'alu man yashau aqima. Mwenyezi Mungu anamfanya amtakaye, anampa watoto wa kike peke yao kama Nabii Lut, na mwingine Mwenyezi Mungu anamjalia watoto wa kiume peke yao kama Nabii Ibrahim ama Nabii Yaqub. Mwingine Mwenyezi Mungu anamchanganyia wanaume na wanawake kama mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Mwingine Mwenyezi Mungu anamfanya anakuwa tasa tasa, hazai, kama Nabii Zakaria akafikiria kuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, ya Rabbi, umri wangu unazidi kusonga, umri wangu unazidi kusonga, nitatoka duniani bila athari, na kuomba niruzuku mtoto nipate athari atakayenirithi nyuma. Mwenyezi Mungu fastajabna lahu, tukawa ni mwenye kumuitikia dua yake, wa wahabna lahu Yahya, Mwenyezi Mungu akamruzuku mtoto kwa jina la Yahya. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa watoto. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekunyima duniani utapata mtoto, nani katika binadamu atafanya mazinge mbwa wake upate mtoto? Haliwezekani. Huu utakuwa ni mlango wa ushirikina. Kisha Mtume akamalizia kumweleza, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Lau ulimwengu mzima, wanadamu wote na majini, wanaume kwa wanawake, wadogo kwa watu wazima, watakusanyika kwa ajenda ya kukunufaisha, hawana uwezo huo. Watakunufaisha tu kwa lile alokuandikia Mwenyezi Mungu. Na lao watakusanyika bila aksi, kinyume chake, kwa nia ya kukudhuru, hawawezi wakakudhuru ila kwa lile alokuandikia Mwenyezi Mungu. Na mifano ni mingi, lakini ala hasabi alwaqti, kulingana na wakati. Mtume akayafunga maneno yake kwa kusema rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Haya maneno ninayokueleza, kalamu zishanyanyuliwa na kurasa zishakauka. Ni katika masala ya qadar, katika nguzo sita za dini yetu, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na uamini qadari ya Mwenyezi Mungu ya khairi na shari. Hakuna jambo litapitika duniani pasina elimu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, jani halitadondoka kutoka juu ya mti, jani likaanguka chini ila kwa elimu ya Mwenyezi Mungu. Hapa Mombasa kuna miti mingapi? Katika nchi yetu ya Kenya kuna miti mingapi? Duniani kuna miti mingapi? Hakuna mti hata mmoja jani litadondoka lianguke ila kwa ilmu yake yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu hasifiki na ujinga wa aina yoyote. Alima bima kana Wa alima bima yakun, wa alima bima sayakun, wa alima bima lam yakun law kana kaifa kana yakun. Mwenyezi Mungu anayajua yalokuwepo, anayajua yaloko leo hii, si breaking news kwa Mwenyezi Mungu, na anajua yatakayokuja, na anayajua yale ambayo kwamba hayakuwepo, hayapo na hayatakuwepo. Lau yangekuwepo ingeleta faida kiasi gani ama hasara kiasi gani? Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amekujalia uishi duniani miaka 60. Naam, ukaishi miaka 60 ukaondoka. Mwenyezi Mungu anajua lao ningemjalia huyu aishi miaka 60 na miezi 6. Mwenyezi Mungu anajua hiyo miezi 6 ungefanya nini. Mwenyezi Mungu hasifiki na ujinga wa aina yote. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بآياته وذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فإنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا، وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء. يا ميسر يسر كل عسير، يا ميسر يسر كل عسير، يا ميسر يسر كل عسير. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ألق به في جهنم. وأقم الصلاة.